Hatuna desturi ya kushindana na kushindania maandiko, lakini ndugu zetu, ya kwamba tumejaliwa masikio ya kusikia na tumejaliwa mawazo yetu ya kuelewa. Kuna andiko Paulo alilolitumia na ningependa tulitumie vizuri. Kwa hivyo hebu nipe kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 ama 15 mstari wake ni wa 34.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Kwa sababu tusipoelewa yanavyosema maandiko, kwa sababu watu wanakuja na historia zao, baada unasikia mchungaji anaguruma, alafu anakuambia utabarikiwa, alafu anakuambia toa ndio ubarikiwe, alafu anakuambia wewe pokea, lakini mbona yeye asipokee? Wewe anakuambia wewe pokea, lakini anakuambia toa tununulie mchungaji gari. Si kwanza apokee yeye, alafu baadaye before akwambie upokee wewe. Alafu anakuambia ati umerogwa. Nani alikuroga? Soma andiko inasema namna gani?
Inasema 15:34 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Aha. Paulo alitumia andiko hili akiandika,
Utaniambia, mbona angali akilaumu?
utaniambia mbona angali akilaumu?
Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake?
Kwa sababu ni nani ambaye anayeshindana na kusudi lake?
La, la, sivyo.
Endelea. La, sivyo.
E binadamu,
Sasa Yawe anasema ya kwamba wewe binadamu,
we unani umjibuye Yawe?
wewe unani umjibuye nani?
Yawe.
Kwa hivyo andiko likisema ya kwamba hatuendi mbinguni, hatuendi wapi?
Hatuendi mbinguni.
Sasa si watu hiyo inasubiria na inakaukia mahali pale, maana mwanadamu atamwambia muumba wake nini sasa? Rudi katika kitabu cha Wakorintho wa pili hiyo 4 mstari wake ni wa 3, inasema namna gani?
Inasema, wala kulichanganya neno la Yawe na uongo,
Ndio. Sisi hatulichanganyi neno la Yawe na uongo, ama kweli tunachanganya pamoja na uongo.
bali kuidhihirisha iliyo kweli.
Sisi tunaidhihirisha iliyo kweli, tunajionyesha kana kwamba tuko na haki,
Tunajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Yawe.
Kwa hivyo hata watu hao wa mpakani wanatushuhudia dhamiri zetu mbele za nani?
Za Yawe.
Endelea na andiko.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Lakini kama injili yetu imesitirika,
imesitirika kwa hao wanaopotea,
kwa hivyo inasitirika kwa kina nani?
Hao wanaopotea,
Kwa hao ambao wanaopotea. Changamka na andiko.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii,
Ambao ndani yao ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
amepofusha fikra zao,
amepofusha fikira zao wasioamini,
wasioamini, isiwazukie nuru ya injili,
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Masihi, aliye sura yake nani?
ya utukufu wake Masihi, aliye sura yake Elohimu, Elohimu.
Sisi tunauliza kwa uwazi tena, na tunauliza maswali ndugu zetu, na tunaongojea mpaka angalau dakika 2 dakika 5. Yaani kwanza tulipokuja tunaambia kwamba ulizeni, sikieni neno la Yawe. Sasa sikiza neno la Yawe ni gani, msomaji?
Mwalimu.
Kitabu cha Mika 6 mstari wake ni wa kwanza. Changamka na andiko baba.
Kitabu ni cha Mika
6 mstari wa kwanza. Sasa sikizeni maneno ya Yawe yanavyosema, sio yetu ya Yawe, maana tulitumwa watu wapate kuokolewa, lakini pasipo kujua manabii wa uongo na wa kweli hatuwezi tukafahamu. Soma andiko.
Inasema, basi sasa
Inasema namna gani? Maandiko yanasema ya kwamba basi sasa
sikieni asemavyo Yawe.
sikizeni anavyosema Yawe.
Simama ujitetee, simama ujitetee, simama ujitetee
Atufanya nini? Atufanya nini? Simameni mukajitetee mbele ya milima, na yani nayo milima itasikia sauti yako.
mbele ya milima, vilima navyo visikie sauti yako.
Basi mtu yeyote akiwa na swali na aje, tutamujibu. Kitabu cha Wakolosai 4 mstari wake ni wa 5 na 6.
Kitabu ni cha Wakolosai
Lakini kurushiana maneno hiyo hatuna desturi kama hizo. Yaani sisi hatutaka nani? Yaani tunahubiri injili ya kweli hiyo ambayo na inakauka vile. Soma andiko.
4:5 kitabu cha Wakolosai.
Inasema namna gani?
Enendeni kwa hekima
Maandiko yanatuambia kwamba tuenende kwa hekima mbele yao walio nje, tukiukomboa wakati.
mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu na yawe na neema
Maneno yenu na yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, ipasavyo yote.
siku zote, yakikolea munyu, pate kujua jinsi kumjibu kila mtu.
Lakini mtu atakuja alitolee andiko lililoko katika Luka 16, aanze kuniambia mfano wa Lazaro na tajiri. Hapo hapo basi nawasubiria. Kama kuna mtu anasema ya kwamba anaenda mbinguni wakati anapokufa ama wakati utakapofufuka, ya kwamba ati tunaenda mbinguni, angalau andiko moja. Na kama ipo basi labda mimi sijui, nielimishwe. Na ndio maana tunawaita watu kwa ajili ya kwamba watu waambie maneno hayo. Je, ni kweli msomaji?
Mwalimu,
Maandiko ambayo wanadamu wanayotumia kusema tunaenda mbinguni ni kitabu cha Waefeso 2 mstari wake wa 20 ama Wafilipi 3 mstari wake wa 20. Changamka na andiko baba.
Kitabu cha Wafilipi 3 mstari wake ni wa 20.
Inasema namna gani?
Inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi wetu Mkuu wetu Yeshua Masihi.
Ati andiko linasema ya kwamba wenyeji wetu uko wapi?
Mbinguni.
Ambao tunafanya nini?
Tunautazamia
Ambao tunamtazamia wetu Kufanya nini?
Mwokozi Yeshua Masihi. Nasema atakayobadili,
Atakayebadili. Rudia, rejelea andiko hilo katika Wafilipi 3 mstari wake wa 20.
Kwa maana sisi,
Maandiko yanasema ya kwamba kwa maana sisi Wenyeji wetu uko wapi?
wenyeji wetu uko mbinguni. Mbinguni.
Imesema tunaenda mbinguni ama wenyeji wetu?
Wenyeji wetu.
Alafu mtu anakuambia tunaenda Mtu kama ako na haya inasema ya kwamba tunaenda mbinguni, ilete haya.
mbinguni.
Kwa sababu andiko hilo linasema ya kwamba wenyeji, yani wenyeji wetu tunaotazamia uko mbinguni. Msomaji, Katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wake ni wa 3, anza na andiko changamka baba.
Mwalimu. Kitabu cha Mathayo 6.
Mathayo 6 anza mstari wake ni wa 9.
Inasema Kitabu cha Mathayo 6 kuanzia mstari wake ni wa 9.
Inasema namna gani? Changamka na andiko.
Inasema hivi.
Inasema namna gani?
Basi ninyi salini hivi.
Wakati ambao Masihi aliyotuambia tusali, anasema ya kwamba basi nyinyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni.
Anasema ya kwamba Baba yetu ambaye yuko mbinguni, Ni kweli jina lake litukuzwe.
jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje.
Na ufalme wake uje.
Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yake. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba ufalme wake ufanye nini?
Uje.
Yeshua alikuwa wapi akisema maneno hayo?
Anasema alikuwa huko chini.
Alikuwa hapa duniani. Anasema ufalme wake Ambao uko wapi?
uje. Mbinguni.
Si ndio? Sasa unashuka unafanya nini?
Unakuja.
Hebu nipe kitabu cha 21 ama 21:1 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Changamka na andiko baba.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21:1.
inasema namna gani? Anza hapa pale.
Inasema kisha nikaona mbingu na mbingu mpya.
Kisha nikaona mbingu mpya Na nchi mpya.
na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza, na nchi ya kwanza, inasema zimekwisha kupita.
kwa maana mbingu ni ya kwanza na nchi ya kwanza Zimekwisha kupita.
Wala hapana bahari tena.
Tena hapana bahari tena.
Nami nikauona.
Tena maandiko yanasema ya kwamba nami nikauona Wewe hati nini hiyo?
mji ule mtakatifu. Mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya.
ambao ni nini? Ati mji ule mtakatifu ukifanya nini?
Yerusalemu mpya.
Ukifanya nini?
Ukishuka.
Hadi ukifanya nini?
Ukishuka.
Sio sisi tunafanya nini?
Ukishuka.
Alafu mtu anasema kwamba tunaenda mbinguni. Unaenda, yani ndugu zangu, kama kuna mtu anasema anaenda mbinguni, tutapitana na yeye. Yaani wakati ambapo mji unashuka, hapo basi yeye ataenda huko hewani na sisi tushuke hapa mji. Yaani hilo linabakia hivyo. Yaani mtaenda mbinguni. Alafu unasikia kuna watu wanasema ya kwamba ati sisi ambao hatuendi mbinguni sijui tulifanyia yawe nini. Nani aliwaambia mnaenda mbinguni ati tuwape salamu watupelekee? Sisi salamu zetu tunabaki nazo. Msomaji.
Mwalimu.
Katika kitabu cha 14:1 kitabu cha Injili ya Yohana. Changamka na andiko baba.
Injili ya Yohana
14 mstari wake ni wa kwanza.
14 mstari wake ni wa kwanza.
Yaani kama kuna mtu ako na hoja ya kusimamisha ya kwamba kama wanaenda mbinguni na walete hoja zao. Yaani tuko hapa hatumuogopi mtu yeyote, lakini kwa uhofu na kwa kueleza watu makosa yao. Soma andiko linasema nini baba?
Inasema Fadhaika mioyoni mwenu.
Inasema namna gani? Maandiko inasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu.
Na muamini Yawe.
Mumuamini Yawe.
Niaminini na mimi.
Pia na Yeshua na tumuamini.
Nyumbani mwa Baba yangu.
Nyumbani mwa Baba yangu. Kwa hivyo ni kule ambako ni wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, nyumbani mwa Baba yangu Mna makao mengi.
mna makao mengi. Kama sivyo, ningaliwaambia.
lakini wala sivyo, Ningaliwaambia.
Wanaenda kuandalia mahali.
Mimi naenda kuandalia mahali.
Bali mimi nikienda na kuandalia mahali.
Mimi nikienda na kuandalia mahali, Atafanya nini?
Tena nitakuja. Nitakuja.
Kwa hivyo akituandalia anakuja na nini?
Na makao.
Endelea na andiko.
Niwakaribishe kwangu.
Mimi niwakaribishe Alafu watu wanasema ya kwamba wanakaribishwa mbinguni.
kwangu.
Mbinguni gani? Yaani anakuja na mji huo ambao maandiko imesema ya kwamba nikaona Yerusalemu ikishuka kutoka mbinguni. Msomaji.
Mwalimu.
Wakati tunapomtazamia Yeshua kurejea kwake, 14 ile kitabu cha Ezekiel, cha Zekaria.
Kitabu ni cha Zekaria.
Wapi?
Duniani.
Yaani Zayuni, Tukiimba msomaji.
Zayuni. Tukiimba Na furaha ya milele.
Tukifanya nini? Na nini ingine? Ehe.
Itakuwa juu ya vichwa vyao.
Kwa hivyo sisi wakati Yeshua anaporejea tunamsubiria hapa ili ya kwamba tukomboe sisi. Msomaji.
Mwalimu.
25:9 kitabu cha Isaya inasema namna gani?
25:9 kitabu cha Isaya.
Piga vitu baba, inasema namna gani?
Inasema.
Inasemaje?
Katika siku hiyo
Maandiko yanasema ya kwamba katika siku hiyo ya Yeshua watasema namna gani?
watasema, Tazama.
Tazama.
Huyu ndiye mkuu wetu.
Huyu ndiye ambaye alikuwa mkuu wetu.
Ndiye tuliyemngojea tusaidie.
Ati tuliyemfanya nini?
Ndiye tuliyemngojea tusaidie.
Si ya kwamba ati yeye anatusubiria, ni sisi tunafanya nini?
Tunayemngojea.
Tunamngojea atufanye nini?
Atukujie.
Atusaidie ili ya kwamba atupeleke Zayuni. Anatupeleka Zayuni kufanya nini, msomaji?
Mwalimu.
Hebu nipe kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake ni wa 13. Changamka na andiko baba.
Kitabu ni cha Wathesalonike.
Wa kwanza 4 mstari wake ni wa 13, anzia mahali pale.
Inasema Wathesalonike wa kwanza 4 kuanzia mstari wa 13.
Inasemaje? Aha.
Lakini ndugu,
Sasa ndugu zetu tunasema hivi, soma andiko.
Hatutaki msijue habari za waliolala mauti.
Hatutaki pia msijue habari za waliolala mautini.
Inasema Msije mkahuzunika.
Inasema namna gani? Yaani msije mkahuzunika.
Kama na wengine wasio na matumaini.
Kama na wengine basi wasivyo na matumaini. Sijui wako mbinguni, hiyo mbinguni tuachane nayo. Hiyo mbinguni ni kiti cha enzi cha Baba. Yaani kama kwamba Yawe anakaa mbinguni, msomaji.
Mwalimu.
66:1 kitabu cha Isaya inasema namna gani? Changamka mahali pale.
Kitabu cha Isaya 66
1. Mbinguni ni kiti cha enzi cha Baba yetu sasa. Anakaa kule. Na hapa anapaekea miguu, lakini usiongojee kumuona na macho huyo. Soma andiko.
Inasema Inasema Yawe asema hivi.
Inasema namna gani? Sasa maandiko yanasema ya kwamba Yawe asema hivi.
Mbingu ni kiti changu cha enzi.
Ati mbingu ni kiti changu Mbingu ni kiti changu Kwa hivyo watu ambao wanaenda mbinguni wanaenda kukalia kiti cha nani?
cha enzi. cha enzi. Cha enzi.
Hawafai kwenda kukalia kiti cha baba, wakae hapa hapa hapa, tusubiri Yeshua hapa. Soma andiko inaendelea namna gani?
Na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Na dunia Ni mahali pa kuweka nini?
Miguu yangu.
Ni pahali pa kuweka miguu yangu. Nipe kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, unipe mstari wake ni wa 50, ama uanze mstari wake ni wa 40 alafu 51, inasema namna gani?
Wakorintho wa kwanza 15.
Ndio, 50, 40 alafu 51.
40 alafu 51.
Changamka na andiko.
Inasema mstari wa 40.
Inasemaje?
Na tena kuna mili ya mbinguni.
Tena kuna mili ya mbinguni, yani watu watabadilishwa.
Na mili ya duniani.
Na mili ya duniani. Kuna wale ambao watabadilishwa wakati utakapomalizia pale chini ya hiyo kitabu cha Wathesalonike. Na sisi ambao tuliokufa tutabadilishwa. Hebu endelea na andiko, inasema namna gani?
Inasema na mili ya duniani.
Soma 51.
Inasema, Angalieni.
Aha. Maandiko yanasema ya kwamba angalieni.
Nawaambia ninyi siri.
Mimi nawaambia, na kumbe ni nini?
Siri.
Ni siri ambayo watu wengi hawafanyi nini?
Hawajaifahamu.
Hawaifahamu, lakini sasa tunawaambia siri. Siri gani?
Hatutalala sote.
Hatutalala sote. Yaani kuna watu ambao watakuwa hai, hawatalala wote.
Lakini sote tutabadilika.
Lakini sote tutabadilika.
Kwa dakika moja.
Kwa dakika Endelea na andiko.
moja. Kufumba na kufumbua.
Kufumba na kufumbua.
Inasema wakati wa parapanda ya mwisho.
Wakati wa parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia.
Maana parapanda italia.
Na wafu watafufuliwa.
Na wafu watafufuliwa.
Wasiwe na uharibifu.
Na wawe yani usione, soma andiko vizuri baba.
Inasema na wafu watafufuliwa.
Na wafu watafufuliwa.
Wasiwe na uharibifu.
Wasiwe na uharibifu.
Nasi tutabadilika.
Nasi tutabadilika.
Maana ni sharti.
Maana ni sharti.
Huu uharibikao.
Huu mwili ambao unaoharibika.
Uvae kutoharibika.
Kwa hivyo uvae kuto Endelea.
haribika. Na huu wa kufa.
Na huu mwili ambao ni wa kufa.
Uvae kutokufa.
Ati uvae kufanya nini?
Kutokufa.
Kwa hivyo unafanya kwamba tunapata watu ambao waliolala makaburini, si ya kwamba wako mbinguni wakati Yeshua atakapokuja. Msomaji, Kitabu cha 5:28, kitabu cha Injili ya Yohana, tunamuuliza Yeshua, watu ama wafu wako wapi, na watu watakapofufuka wanaenda wapi?
Mwalimu.
Soma andiko.
5:28.
Kitabu cha Injili ya Yohana namna gani?
inasema Injili ya Yohana 5:28.
Changamka baba.
Inasema hivi mstari wa 28.
Baba,
msistaajabie maneno haya.
Maandiko yanasema ya kwamba msistaajabu. Unajua huenda labda wengine wamestaajabia maneno hayo.
Kwa maana saa yaja.
Subiri kusikia kwamba tunaenda, hatuendi mbinguni. Yaani safari yao ya kwenda mbinguni ya kwamba imefika mwisho. Lakini ya kwamba msistaajabie maneno hayo. Ni kwa sababu gani msomaji?
Kwa maana saa yaja.
Ni kwa sababu saa inakuja
ambayo watu wote waliomo makaburini,
ambao watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka,
wataisikia sauti yake, nao watatoka, waliofanya mema kwa ufufuo uzima,
nao wengine wataenda katika ufufuo wa uzima.
Inasema waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, Si tuende polepole waelewe. Tunawaelimisha tu, tuko katika shule tunawaelimisha, eh?
Kweli.
Ukisoma nikielezea sasa wanapotea.
Sawa sawa.
Inasema ya kwamba walio makaburini watafufuliwa. Kwa hivyo watu ambao wote waliokufa wako makaburini. Daudi hata yeye mwenyewe ako kaburini. Unajua anashikanisha hizo mada mbili kwa sababu watu wanasema ya kwamba kuna watu wako mbinguni wakati wanapokufa, ati ukikufa unaenda mbinguni. Baadaye ati ya kwamba wakati wengine waliokufa kwa kutenda vibaya Wako motoni wanachomeka. Alafu baadaye hakuna andiko, lakini wanakutolea mfano wa Lazaro. Kama kuna mtu anataka aelezewe mfano wa Lazaro, mimi ningependa kiti extra kietwe mahali pale, msomaji. Kiti kingine ningependa kiwekwe hapo, mtu ambaye ako na swali aje aketi pale, wasome na msomaji kisi ambacho anachosema. Na kama uko na maandiko yako uje udhibitishe na hayo. Sisi hatumuogopi mtu yoyote, hata wewe usiogope, maana wajasiri, watu ambaye wako na haki ni wajasiri. Msomaji, 28 kitabu cha Methali 1 inasema namna gani?
Kitabu cha Methali inasema waovu hukimbia
Nimebakia dakika kama maandiko yanasema ya kwamba waovu hukimbia.
wasipofuatiwa na mtu,
Kwa hivyo waovu hukimbia wasipofuatiwa.
na mtu,
Kwa hivyo wale ambao ni wajasiri, endelea na andiko, bali wenye haki.
bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Kwa hivyo mtu yote ako na ujasiri ya kwamba anajua ni mwenye haki, aje tujadiliane habari ya maandiko. Maandiko yanasema ya kwamba njoni tusemezane. Si hatujapiga kupinga mtu. Tunakuja kuhubiri ili watu wapate kuokolewa, watoke katika maombo ama yani dini za uongo. Msomaji, ulikuwa umemaliza andiko hilo, inasema namna gani?
Mwalimu, inasema bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Bali wajasiri. Kwa hivyo wale wote ambao waliolala katika makaburi watasikia sauti ya 1 2, nao watatoka, wengine kwa ufufuo wa uzima na wengine kwa ufufuo wa wafu. Lakini wale ambao waliotenda mema na waliotenda mabaya, yani kuna tofauti ya hao, yani makundi yao mawili. Maana kwa sababu ufufuo wao utakuwa tofauti sana. Ni kwa sababu gani, msomaji?
Mwalimu,
Kitabu cha 20 kuanzia mstari wake ni wa kwanza, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, changamka na andiko.
kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20.
Kile kitu ambacho kinafanya watu wakapotea ni kwa sababu wameamini mitandao sana, na muda wao mwingi wanaingia katika mitandao, lakini hawayasomi maandiko. Kwa sababu gani, msomaji?
Mwalimu,
Shikilia hilo andiko, nipe 22 29, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Injili ya Mathayo.
22:29, kitabu cha Injili ya Mathayo
Changamka na andiko baba. Kuna watu ambao wanaosoma maandiko wanayafasiri kulingana na wao venye wao wanataka, na baadaye kuna watu ambao hawasomi maandiko, ambao hawaelewi neno lolote. Yaani wale tu ni wanafaa tu kufundishwa wakaelewa. Soma andiko, inasema nini?
inasema, Yeshua akawajibu akawaambia,
Inasema namna gani? Kwa hivyo Yeshua aliwajibu akasema, kwa sababu gani?
mwapotea kwa maana hamyajui maandiko, wanapotea
Hamjui nini? Hiyo ndio inafanya wanafanya nini? Lakini tunataka tuwalete karibu ili ya kwamba wasifanye nini?
karibu wasipotee.
Rejelea andiko katika 20 mstari wake wa kwanza, kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Inasema,
Sasa wasoma maandiko kama ilivyoandikwa, tusiongeze na tusipunguze. Soma.
kisha nikaona malaika akishuka
Maandiko yanasema ya kwamba kisha nikamuona malaika akishuka kutoka mbinguni.
kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu,
Huyo ako na funguo ya kuzimu, yani kaburi ama kule ambako ni chini. Soma andiko.
mwenye ufunguo wa kuzimu
Huyu malaika ako na ufunguo wa kuzimu
na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
na yuko na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akashika.
Akashika yule joka. 1 2
Kwa hivyo akashika yule joka. Maandiko tutamwangalia, maana hata watu wafahamu joka ni nani. Yaani mpaka joka amewachangamkia watu vilivyo hapa katika mji huu wa Malingumu. Msomaji, endelea na andiko, changamka angalau tafadhali, tuokoe muda maana tunamalizia angalau dakika 5, tupige karibu maandiko 50 baadaye niketi. Alafu inasema namna gani? Yaani ni kudhibitisha mada. Unajua tunaweza dhania kwa nini tunasoma maandiko mengi? Ni kwa sababu maandiko iko pale tuisome.
1 2.
Lakini utapata ya kwamba kuna watu wanaandaa mikutano. Mikutano yetu ni tofauti sana na mikutano ya watu wengine. Ni kwa sababu gani? Kuanzia wakati tulipokuja hapa, labda tutaweka nyimbo pale ziimbe, ama waimbaji wetu wakija wataimba wimbo moja, nyimbo mbili, baadaye maandiko inatolewa kama namba plate za gari. Lakini unapata ya kwamba katika injili zingine watu wanaweka mikutano yao, bado wanaimba nyimbo kuanzia saa yenye walikuja mpaka jioni. Alafu unasikia kwamba mtabarikiwa, ya kwamba jirani yako ambaye aliyekuroga mkemee, ya kwamba sema choma, ya kwamba teketea, alafu ya kwamba ingia kuzimu. Yani watu wamebakia na nyimbo na kutoa sadaka na zaka. Changamka na andiko baba, inasema namna gani?
Inasema akamshika yule joka,
Inasemaje? Maandiko yanasema ya kwamba akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ndiye anayeitwa Ibilisi na Shetani.
yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000,
Soma andiko. Akamfunga miaka 1000. Endelea na andiko.
akamtupa katika kuzimu
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Shetani ameshikwa na amerishwa katika shimo na akafungiwa miaka ngapi?
1000, akamtupa katika kuzimu,
Endelea na andiko. Akamutupa katika kuzimu, akamfunga,
akamfunga, akatia muhuri juu yake
akatia muhuri juu ya shimo lile.
asipate kuwadanganya mataifa tena.
Kwa hivyo Yake ama asipate kuwadanganya mataifa tena.
Hata ile miaka 1000 itimie.
Kwa hivyo hata ile miaka 1000 ifanye nini?
Itimie.
Endelea na andiko.
Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Baada ya hayo Ngoja kidogo. Kwa hivyo baada ya hayo, baada ya miaka 1000 atafufuliwa yani Atafunguliwa Yani muda mchache.
muda mchache. Baada ya hayo.
Hebu endelea na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, soma mahali pale chini, nasema ya kwamba wale ambao waliokufa ndani Ngoja sikia andiko, nao waliokufa katika Ati nao waliokufa katika watafanya nini?
katika Masihi. Masihi. Masihi Watafufuliwa kwanza.
Ati watafufuliwa Kwa hivyo watafufuka na wengine watabaki wapi?
kwanza. Mautini huko.
Pale pale tu watabaki pale makaburini, ingawaje wale wanaendelea kukuliwa na vile vidudu vile. Yaani nafunza pale, yaani wanachangamkiwa vilivyo. Unajua kwamba kuna msemo unaosema ya kwamba wakati ndege yu hai huwala wadudu wenyewe. Yaani ndege hula wadudu wakati yeye uko hai, lakini wakati ndege anakufa wadudu humla yeye. Yaani hawa wafunzwa wa humla yeye. Sasa sijui kama unataka ya kwamba wewe utaliwa na funza ama unataka ya kwamba wakati Masihi atakaporejea akufufue ukiwa wa kwanza. Soma andiko baba, inasema namna gani?
Inasema, Kisha sisi tulio hai
Inasemaje? Na sisi ambao tuliobaki kuwa hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao, lakini ni wale ambao walio ndani ya Masihi.
tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao, Inasema katika mawingu, ili tumlaki hewani, hewani, hewani.
Inasema namna gani? Katika mawingu, ili ya kwamba tumulaki tumulaki Baada ya kumulaki hewani, 35:10 ilisema ya kwamba baadaye tutageuzwa turudi wapi?
Hapa Sayuni.
Sayuni, tukiimbaga nini?
Na tukiimba na furaha.
Kwa hivyo baada ya kumlaki Yeshua hewani, sio mbingu, ni wapi?
Sio mbinguni, Sayuni.
Ni hewani. Wewe tunampatana naye hewani, sio mbinguni. Si ndio maandiko yamesema? Usome vile ambavyo inavyosema.
Inasema tunamlaki hewani.
Sorry, soma hapo, acha kuniangalia, soma hapo baba.
Wathesalonike wa 4:16.
Unajua watu wanadhani unasoma maneno yako. Soma hapo.
Inasema mstari wa 17, Kisha sisi tulio hai,
Inasema namna gani? Soma andiko. Kisha sisi ambao tulio hai, tuliosalia,
tuliosalia, inasema ili sisi tuliosaliwa tutanyakuliwa pamoja nao, katika mawingu, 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 Ili tumlaki Yeshua, hewani,
ndio tutanyakuliwa pamoja nao katika manini? Sio mbinguni, katika katika nini? Endelea na andiko. Ili tumlaki Yeshua hewani. Kwa hivyo tutamlaki wapi?
Hewani.
Kwa hivyo tunamlaki, baadaye tufanye nini?
Tunarudi.
Wakati unapoenda kumlaki mgeni, yaani wewe unataka kuniambia mgeni atoke Nairobi alafu uenda kumlaki, mrudi naye Nairobi? Wewe uone hata hapo mtafundishwa mpaka Kiswahili lini? Kiswahili chenyewe tu mpaka hapa cha Tanzania. Tunaenda kumlaki, baadaye tuje naye tunamkaribisha kwetu hapa. Tukae naye miaka 1000, baadaye ufalme na mbingu nchi vizikuje. Wale ambao waliofufuka kwanza hao wanatawala miaka 1000. Yaani ndugu yangu hautakufa. Na si stori za Abunuwasi hapa, tunawaambia maandiko. So maandiko baba inasema namna gani?
Inasema wakikaza macho mbinguni,
Wale wanafunzi walipokuwa wakikaza macho wapi?
Mbinguni.
Dunia yote. Soma andiko baba, inasema namna gani?
Inasema Muwe tayari siku zote
Inasemaje? Maandiko inasema ya kwamba muwe tayari siku zote muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu
kumjibu kila mtu, awaulizaye habari za tumaini
awaulizaye habari za tumaini
lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
lililo ndani yenu, Na kwa nini? Hiyo ndio tunaangalia, hiyo ndio tunaagizwa, lakini kwa hofu na kwa upole, lakini tunamjibu kila mtu. Kuna mtu ako na swali ya kwamba watu wanapokufa wanaenda wapi? Kuna mtu anasema kuna mtu alienda mbinguni. Aje aulize swali baba zetu. Si mje. Unaogopa nini hapa? Sisi wanadamu hatuwakuli watu. Soma andiko sasa, kitabu cha Ufunuo pale 20 pale chini, nataka mahali ambapo tutatawala pamoja na Masihi Yeshua. Alafu ya kwamba programa arejee atauliza watu maswali kabla hatujafunga mkutano. Tunaambia kwamba tutamatisha leo. Leo ndio tunaona ni siku ya mwisho. Lakini ndugu zetu mjilinde na manabii wa uongo, maana mkishapotea hiyo. Hebu soma andiko inasema namna gani?
Inasema Inasema hivi mstari wa 6, mstari wa 4.
Aha. Sema andiko.
Kisha nikaona viti vya enzi,
Maandiko yanasema ya kwamba baada ya shetani kutiwa katika shimo, baada nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, Nao wakapewa hukumu.
wakaketi juu yake, na wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa,
Nami nikaona roho zao waliokatwa
vichwa, shuhuda,
Yaani waliokatwa vichwa ni kwa ajili ya ushuhuda wa Yeshua, na kwa ajili ya neno la Yawe,
na kwa ajili ya neno la Yawe, na hao walio mnyama,
na hao ambao wasiomsujudia huyo mnyama, wala sanamu yake.
wala sanamu yake, Wala kuipokea chapa katika vipaji vya nyuso zao, Wala katika mikono yao.
Tupe habari. Inasema namna gani?
Hao wakawa hai, wakatawala pamoja na Masihi.
Hao wakawa hai, Kwa hivyo wakawa hao watu ambao hawakuinamia sanamu wala chapa yake na yule mnyama, wakawa hai,
wakatawala pamoja na Masihi.
Kwa hivyo wakawa hai wakatawala pamoja na Masihi Ati miaka ngapi?
miaka 1000. 1000.
Na wakati tutakapoenda katika ufalme wa Baba, utakuwa ufalme wa milele.
Kwa hivyo miaka ya Yeshua wakati atakapotawala itakuwa miaka 1000. Wote ambao watakaotawala na Masihi, yani watu ambao watenda dhambi watakapokuwa hai, yani tutawatawala juu ninyi, hatujipigi kifua. Ni wale ambao wanaotamani kukua katika hii njia, yani katika serikali ambayo tunayo inatutawala kwa nguvu, lakini wakati ambao unaokuja sisi basi ndo tunatawala, ingawaje tunahubiri kwa mauti na kwa shida na kwa dhiki. Soma andiko baba, inasema namna gani? Malizia mahali pale. Inasema namna gani?
Inasema wakawa hai, wakatawala pamoja na Masihi.
wakawa hai, Kwa hivyo wakawa hai wakatawala pamoja na Masihi Miaka ngapi?
miaka 1000. 1000.
Miaka ngapi?
1000.
Endelea na andiko.
Hao wafu waliosalia.
Sikiza, wafu kuna tulikumbuka, mnakumbuka kuna wafu tulioacha makaburini. Lakini wafu ambao waliofanya nini msomaji?
Inasema waliosalia.
Wafu waliosalia Hawakuwa hai Basi wale ambao watakuwa tena dhambi bado wanabaki pale.
hawakuwa hai. hata itimia miaka 1000.
Waislamu wanasema baada ya hapo ni finali jahannam.
Fi arbi na
Amen. Hatutaki kusema amina kwa sababu tunajua amina ni jina la jini. Ni amen. Basi kama jinsi mlivyokwisha kusikia ya kwamba hakuna safari ya kwenda mbinguni wala hakuna mtu aliyepaa kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Tusome Yohana 3:13.
Kitabu cha Injili ya Yohana.
Yohana 3:13, tusikie kama mtu aliwahi kupaa kwenda mbinguni.
Inasema mstari wa 15, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni.
Wala hakuna mtu aliyepaa kwenda mbinguni.
Ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Ni yule yule aliyeshuka kutoka mbinguni.
Yaani mwana wa Adamu.
Yaani mwana wa Adamu. Achia hapo. Basi wengine wanajua kwamba labda pengine Daudi alikuwa mtakatifu akafa baadaye akaenda mbinguni. Tusome Matendo ya Mitume 2:29, alafu tusome na 34 tusikie kama Daudi ni kweli alienda mbinguni wala hakuenda mbinguni.
Inasema waume, ndugu zangu,
waume, ndugu zangu,
nipe hekima yako, nitaendelea katika njia yako. Baba mwenyewe unifundishe, nitaandamana na wewe Elohimu, nipe hekima yako, nitaendelea katika njia zako. Baba mwenyewe unifundishe. Uza waovu wameanza kutenda kama wazimu. Kule Babeli nilikotoka sitarudi kamwe. Kila kiumbe kule Babeli chanukia kiberiti, vinapumua kama punda aliyetolewa shimoni. Nijapopigwa kama gunia la ngano, nijaponyongwa kwa kamba, nijapozikwa ningali hai, mimi sitarudi Babeli. Nijapopigwa kama gunia la ngano, nijaponyongwa kwa kamba, nijapozikwa ningali hai, mimi sitarudi Babeli. Sasa waovu wameanza kutenda kama wazimu. Kule Babeli nilikotoka sitarudi kamwe. Kila kiumbe kule Babeli chanukia kiberiti, vinapumua kama punda aliyetolewa shimoni.
Basi.
Nitamkaribisha ndugu Yuda apate kutufungia hicho kipindi kwa neno la maombi ili tuhamie kwenye kipindi kingine.
Tuombe. Uishie milele Baba, tunalishukuru jina lako kwa sababu ya masaa haya ya jioni. Ilikuwa inakugharimu wewe kushuka uongee, lakini umemchagua ndugu Victor aongee kwa niaba yako. Basi uwezo wote wa juu na nguvu na hekima wacha vimkalie, anene nasi tukuone. Tumeshukuru katika jina la Yahshua. Amen.
Basi tutakaa na tuende katika kipindi kingine, na nitamkaribisha mwalimu ambaye ataguzia sehemu mbalimbali, na ni sehemu nyeti sana katika maandiko, kwa sababu wengine wanaamini ya kwamba eti Mariam ni mama mtakatifu ambaye ni muombezi wetu, anatuombea kwa mwana. Na wapo wengine ambao wanaamini ya kwamba eti Yeshua sio mwana wa Yahweh. Kwa lugha nyingine, tafsiri linasema ya kwamba eti Yesu sio mwana wa Mungu. Kwa hivyo nitamkaribisha mnenaji atakayetuweka sawa kwa hayo maneno yanayotupa utatanishi ambayo inaweza kutupelekea kwenda motoni. Basi ndugu Zaka, karibu kwa hizo dakika zinazobakia kama 18 ili uweze kumalizia. Asante.
Sawa sawa. Katika maandiko ama katika kitabu cha Yahweh hakuna mtu atakayekosa kuwapo.
Hakuna ambaye atakayemkosa mwenzake.
Na ni kweli katika kitabu cha Yahweh hakuna mmoja atakayemkosa mwenzake. Uko umetenda mabaya, uko unatenda maovu, uko unadhihirisha iliyo kweli, uko unadhihirisha iliyo mbaya. Maandiko ina kila kitu kukuhusu. Inasema vipi?
Ni kwa maana kinywa changu kimeamuru,
Na ni kweli kinywa cha Yahweh kimeamuru, Na roho yake imewakusanya.
na roho yangu imewakusanya.
Kwa hivyo katika maandiko hakuna atakayekosokana. Ndio maana tulisoma kwamba jumla ya neno la Yahweh ni kweli, lakini siku hizi watu wamekataa maandiko ya kweli. Nipe Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa 3.
Kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa 3.
Changamka na andiko.
Na nitasoma kama jinsi basi isemavyo na maandiko. Kitabu cha Timotheo wa pili
Safi. 4 mstari wake ni wa 3.
4 mstari wake ni wa 3 inasema.
Ndio.
Katika kitabu cha Timotheo hii baba inajipeleka. Inasema, Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Ndio. Kwa hivyo kuna kuja wakati watu wataki mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Watu wanafuata nia zao wenyewe.
Nao watajipatia walimu makundi makundi.
Na sasa watu wanajitafutia walimu makundi makundi,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Maana watu hao wana masikio ya utafiti. Kwa hivyo wanatafuta wapate kusikia wanayoyataka.
Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli.
Wao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli,
na kuzigeukia hadithi za uongo.
Na sasa na kuzigeukia hadithi za uongo. Sasa Isaia alitabiri vyema juu ya watu kama hawa. Katika kitabu cha Isaia 29:13 maandiko yanasema vipi? Maana wakati huu watu wataki mafundisho yenye uzima, wataki yaliyo kweli, ya kwamba wanazigeukia hadithi zao za uongo, ya kwamba ili kwamba wajitafutie walimu, ya kwamba fumbo la Utatu Mtakatifu, ya kwamba kuna Mungu Baba na pia kuna Mungu Mwana, ya kwamba Yeshua ni Mungu pia, ni kumaanisha kwamba pia sisi itawezekana kuwa hata sisi ni Mungu katika andiko hilo. Lakini maana kwa maandiko inasema kwamba Elohimu kwetu ni moja tu aliye Baba. Kwa hivyo andiko kama hiyo hakuna kwa maandiko abadan. Utatu hakuna kwa maandiko abadan. Na kama kunayo ulete tuangalie. Na kama kunayo ukaribie, maana tulisema kwamba tunapenda maswali, tunapenda mjadala, tuangalie iliyo kweli, tudhihirishe iliyo kweli. Chapa mstari ukurasa wa 31.
31.
Ndiyo.
Kitabu hichi cha CCC.
Kitabu cha CCC nasema vipi?
Katika ukurasa wa 31 inasema.
Ndiyo.
Inasema ya kwamba tunampenda sana Maria.
Kwa hivyo watu hao wanasema ya kwamba tunampenda sana Maria.
Anasema ya kwamba kwa sababu ni mama yake Yesu.
Ati kwa sababu ni mama yake Aha.
Yesu. Anasema kwamba naye ni mama yetu huko juu mbinguni.
Ati mama yetu wapi?
Huko juu mbinguni.
Mama yetu wapi?
Mbinguni.
Ya kwamba acha tuangalie kwa maandiko mama yetu wa mbinguni ni nani?
Kwanza huo ni uongo.
Hiyo ni uongo kabisa, hakuna kitu kama hiyo kwa maandiko. Galatia 4:26.
Kitabu cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 26.
Changamka na andiko.
Yaani tunasoma tu jinsi ambavyo maandiko yalivyoandikwa.
Vile maandiko tu imeandikwa.
Inasema katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 26.
Inasema vipi?
Anasema ya kwamba katika 26, bali Yerusalemu wa juu.
Ndiyo. Ati bali Nani?
Yerusalemu wa juu. Yerusalemu.
Ati kwa hivyo Yerusalemu wa juu ni muungwana,
Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
naye ndiye mama yetu nani?
Sisi.
Mama yetu nani?
Sisi.
Kwa hivyo Mariamu, ya kwamba wanasema Mariamu ndiye mama yetu mbinguni, lakini maandiko yanasema vipi? Nani ndiye mama yetu mbinguni?
Yerusalemu.
Nani?
Yerusalemu.
Kwa hivyo hakuna kitu kama hiyo kwa maandiko abadan, ya kwamba kama unaamini hiyo, na kwamba kama kuna maandiko iko kwa maandiko, ukuje utoe sasa hivi, ya kwamba tutafuata tuende tukakusanyike pamoja nawe.
Yaani tumpe elfu zingine 10.
Tumpe elfu zingine 10. Hakuna abadan kwa maandiko. Teremka na hiyo andiko, kitabu cha hiyo CCC.
Inaendelea ikisema hivi.
Ndio.
Inasema ya kwamba kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako
Ati kuweka picha ya Bikira Maria katika kitanda chako
itakukumbusha umuombe.
Ati umuombe.
Na kila unapokwenda kulala
Ati na kile unapokwenda kulala Na uamkapo.
na uamkapo. Inasema ya kwamba atakuombea kwa Yesu.
Ati atafanya nini?
Atakuombea.
Nani?
Maria.
Tuangalie kwa andiko kama Maria ndiye anayetuombea. Yohana wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza. Chapa andiko.
Inasema ya kwamba watoto wangu wadogo msitende dhambi.
Ya kwamba maandiko yanasema watoto wangu wadogo msitende dhambi.
Ya kwamba na ikiwa mtatenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
na kama mtatenda dhambi, Nani?
Yahshua Masihi mwenye haki.
Ati nani?
Yahshua.
Kwa hivyo tunaye mwombezi kwa Baba. Nani?
Yahshua.
Kwa hivyo Yahshua Masihi ndiye anayetuombea. Kwa hivyo mtu akikuja sema ya kwamba tunaye mwombezi ya 3 kwanza 13, soma andiko.
Yohana 3:13.
Yaani wanasema ati Maria ya kwamba ni mama yake Yesu mbinguni, ya kwamba ati alipalizwa mbinguni. Tuangalie alienda mbinguni lini? Kama kuna 3:13 kitabu cha Injili ya Yohana.
Inasema ya kwamba hakuna aliyepaa kwenda mbinguni.
Maandiko inasema vizuri wazi wazi, hakuna aliyepaa kwenda mbinguni.
Inasema kwamba hakuna mtu awaye yote alikwenda mbinguni.
Hakuna mtu awaye yote aliyekwenda mbinguni Ati ila nani?
ila mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu.
Ambaye ni nani?
Yahshua Masihi.
Kwa hivyo Yahshua peke yake ndiye ameenda wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo mtu akitoa ati Maria alienda mbinguni, atatolea kwa andiko gani? Na kama kunayo akuje atoe sasa hivi.
Mafundisho ya wanadamu.
Hiyo mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Watu wamekataa sheria za Yawe, watu wamekataa maandiko ya Yawe, watu wamezigeuzia mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hebu kwanza nipe Wathesalonike wa kwanza 2:3, wasione kwamba tumekuja kujipendekeza, yani tumekuja kudhihirisha iliyo kweli.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
2, changamka kuanzia mstari wake wa 3.
Baba, 2:3 inasema namna gani?
Ndio.
Inasema hivi: Kwa maana maonyo yetu sio maonyo ya ukosefu,
Safi. Yaani maonyo yetu si maonyo ya ukosefu, wala ya uchafu, wala ya hila,
wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kutoka kwa Yawe,
yaani kama venye tulipata kibali kutoka kwa Yawe,
tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo.
tuwekewe amana Injili, Na hivyo ndio tunanena.
Inasema kwamba si kama wapendezao wanadamu,
Ya kwamba si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Yawe,
bali wampendezao Yawe, anayetupima mioyo yetu sisi.
Maana Yawe ndiye anayetupima mioyo yetu sisi.
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote,
Sisi hatuna maneno ya kujipendekeza wakati wowote, na kama mjuavyo,
kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu ya kuficha choyo,
wala sisi hatuna maneno ya juujuu ya kuficha choyo.
Yawe ni shahidi.
Yawe ni shahidi ya kwamba maana tunahubiri injili ya kweli, watu wanaona kama wanatukana, na si sawa sawa, ya kwamba hata Yeremia alitabiri maneno kama haya. 6:10 kitabu cha Yeremia.
6:10 kitabu cha Yeremia.
Yaani ukihubiri injili ya kweli, maandiko inasema ya kwamba wanaona kama ni matukano kwao. Inasema vipi 6:10 kitabu cha Injili?
Inasema kwamba niseme na nani na kushuhudia?
Yaani anauliza niseme na nani na kushuhudia?
Wapate kusikia.
Wapate kufanya nini?
Kusikia.
Kwa nini?
Kwa sababu tazama sikio lao halikutahiriwa.
Maana sikio lao halikutahiriwa.
Wala hawawezi kusikiliza.
Wala hawawezi kusikiliza.
Inasema kwamba tazama neno la Yawe limekuwa kwao matukano.
Yaani unahubiri injili ya kweli ya kwamba na ni andiko tu limesomwa, lakini wanasikia kama neno la Yawe limekuwa nini?
Matukano kwao.
Limekuwa nini?
Matukano.
Lakini wachana nayo, lakini ni andiko lazima lidhihirishwe. Hatujakuja na maneno ya juujuu ya kuficha choyo, bali kuidhihirisha iliyo kweli.
Ndio.
Ukurasa wa 66 hiyo kitabu.
66 hichi kitabu hapa.
Ya kwamba tupate kujua ya kwamba inasema vipi.
Inasema ni wajibu wa wazazi kuhakikisha watoto wao wachanga.
ndio, Ati ni wajibu wa wazazi kuhakikisha watoto wao wachanga
ya kwamba wanabatizwa haraka iwezekanavyo.
Yaani ni wajibu ya wazazi kuhakikisha watoto wao wachanga wamebatizwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo ati watoto wanajaribu kumaanisha kwamba watoto Lazima wabatizwe, ya kwamba ni wajibu wa wazazi kuhakikisha watoto wao wamebatizwa. Lakini maandiko inasema vipi? Je, ni halali watoto wabatizwe? Mathayo 19:13.
Kitabu cha Mathayo 19.
13 inasema vipi?
13 nasoma kama basi jinsi ilivyoandikwa inasema.
Changamka na andiko.
Katika 13 19 13 kitabu cha Mathayo inasema namna hii ya kwamba hata inasema zamani ndipo akaletewa watoto wadogo
Mathayo. Safi. Ndio. Kwa hivyo Yeshua akaletewa watoto wadogo
ili awawekee mikono juu yake, akaweka mikono juu yao, akaweka mikono juu yao na kuwaombea, kuweka mikono juu yao kuwaombea.
akafanya nini? Akafanya nini? Ehe. Akafanya nini? Alafu kwa hivyo watoto wanafanya nini?
Wanaombewa.
Wanaombewa, si kubatizwa. Ya kwamba mtoto, maandiko yanasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Mtoto ana akili ya kuamini kweli?
Hana.
Hana abadan. Mtoto abatizwi, anaombewa mpaka wakati atakapokuwa na fahamu ya kwamba anaweza amini kile kilichoandikwa. Tamka mstari ukurasa wa 69 hapo.
69 inasema unambatiza mtu kwa kumumwagilia maji.
Ndio. Ati
Unambatiza mtu kwa kumumwagilia maji kichwani, huku ukisema fulani, yani anasema ya kwamba nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
alafu Ati ya kwamba unabatiza mtu kwa kufanya nini?
Kwa kumnyunyizia maji.
Hiyo inaitangwa nini?
Irrigation.
Hiyo ni irrigation. Maandiko inasema aje kuhusu habari za kubatiza, kama tunamwagilia maji ama tunafanya vipi? Yohana Injili.
Kitabu cha Yohana Injili 3 mstari wake 23.
3:23, Yohana Injili.
Kitabu cha Injili 3:23 inasema.
Changamka na andiko.
Nasoma kama ilivyosema ya kwamba Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni,
Kwa hivyo Yohana alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na
karibu na Salimu. Salimu ni kwa sababu kulikuwa karibu, yani nasema ni kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Ndio. Kulikuwa na nini?
Maji tele.
Kwa hivyo Yohana alikuwa akibatiza huko Ainoni kwa sababu kulikuwa na nini?
Maji tele.
Kulikuwa na nini? Kwa hivyo ubatizo wa kweli lazima ubatizo mahali kuna maji gani?
Maji tele. Mengi.
Maji mengi. Ya kwamba mtu akikumwagilia maji, hiyo kwa maandiko hakuna. Maandiko yanasema lazima ubatize mahali kuna maji maji tele.
mingi,
Changamka mstari ukurasa wa 76. Kwa hivyo ubatizo wa kweli lazima ikuwe katika mahali kuna maji tele.
76.
Na kwamba ukisikia mtu anakumwagilia maji, hiyo inaitwa irrigation kwa kifupi. Changamka na andiko katika ukurasa wa 76.
Yaani haya yote mapokeo ya wanadamu. Inasema
Hiyo yote ni mapokeo ya mwanadamu.
Inasema kutolea misa kwa ajili ya wafu kuna maanisha nini?
Ati kutolea misa kwa ajili ya wafu kuna maanisha nini?
Kwanza kanauliza swali alafu kanajibu kenyewe.
Kanasema ni vipi?
Kanasema ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu?
Ndio.
Inasema kutolea misa kwa ajili ya wafu kuna maanisha kuwa misa inasomwa ni kwa ajili ya marehemu walioko toharani ili ya kwamba wapate kuingia mbinguni.
1 2 sawa. Changamka hiyo andiko.
Kwa hivyo andiko inasema ya kwamba
Inasema vipi hiyo kurasa ya 76?
Katika kitabu haka kanasema yani katika 79 inasema ya kwamba kutolea misa kwa ajili ya wafu ndo nini?
Hiyo ni ukurasa wa 76.
Inasema kutolea misa ni kwa sababu ya wafu
Ndio. Kutoa misa kwa ajili ya wafu ndio
kuna maanisha kuwa misa inasomwa kwa ajili ya marehemu walioko toharani,
Yaani ati misa inasomwa kwa ajili ya marehemu walio toharani
ili kwamba wapate kuingia mbinguni.
Ati misa inasomwa ili ya kwamba mtu anatolewa kwa toharani ili kwamba aingie mbinguni. Lakini maandiko yanasema vipi katika kitabu cha Zaburi?
Katika kitabu cha Zaburi
Nipe 49:7.
115.
Zaburi 49:7.
Oh, 49:7.
Changamka na andiko.
Kitabu cha Zaburi.
Ndio.
Acha nifike pale mwalimu.
Ya kwamba watu wanasema ya kwamba unatolea misa, ya kwamba unatoa misa ya kwa ajili ya wafu, ya kwamba waingie mbinguni.
49 kitabu cha Zaburi.
Ndio.
1 2 inasema 49 7 kitabu cha inasema ya kwamba tasoma kama ilivyoandikwa inasema.
7.
Inasema ya kwamba hakuna mtu awezaye
Kwa hivyo maandiko inasema hakuna mtu awezaye
kumkomboa ndugu yake wala kumpa Elohimu fidia.
Kwa hivyo hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake au kumpa Elohimu fidia
kwa ajili ya huyu ndugu yake.
Kwa hivyo huwezi pea fidia. Ati mtu ameingia toharani, mnaenda mnamuombea ya kwamba ati baadaye anaingia mbinguni. Andiko kama hiyo hakuna abadan kwa maandiko.
Hakuna.
Hiyo hakuna abadan kwa maandiko. Nipe ukurasa Wa 133 ama ukurasa wa 127.
127.
Ndio.
127 inasema.
Ndio.
127 inasema ya kwamba amri 10 ni zipi?
Kwa hivyo katika habari za maandiko ya kwamba tunasikia wanauliza hapo katika kwa kitabu wanasema amri 10 ni zipi?
Inasema ya kwamba utamwabudu Mungu na kumtumikia.
Kwa hivyo inasema utamwabudu Mungu na kumtumikia Ati yeye peke yake.
yeye peke yake.
Hiyo ni amri ya ngapi?
Inasema inasema ya kwamba usilitaje jina la Mungu wako bure.
hiyo ni amri ya kwanza. Ya pili Ati
usilitaje bure.
Hiyo ni amri ya ngapi?
Usilitaje jina la Mungu wako bure.
Hiyo ni amri ya ngapi katika hiyo kitabu?
Ya pili.
Kwa hivyo tuangalie maandiko ya amri ya pili inasema vipi katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 4.
Katika kitabu cha Kutoka 20
ni wa pili, mstari wake ni wa 4. Tuone maandiko inasema vipi katika habari za amri.
Mstari wake ni wa 4.
Ndio.
Inasema inasema ya kwamba ya pili inasema kwamba usijifanyie sanamu.
Ati usifanye nini?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Yaani watu wakaingia kwa maandiko wakatoa amri ya pili usijifanyie sanamu ya kuchonga ya kitu
wala kitu wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni.
Ndio.
Wala kilicho chini duniani. Wala kilichoko majini chini ya dunia.
Wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Yaani watu wametoa maandiko ya kwamba wanajitengenezea maagizo yao, baadaye wananukuu maandiko alafu wanatoa amri ya pili, amri ya 10 wanagawanisha. Amri ya 10 inasema vipi kwa maandiko?
Inasema
ndio mstari wa 17.
17 inasema inaendelea kusema hivi.
Ndio.
Katika aya hiyo inasema kwamba usivisujudie.
Ati usivisujudie
wala inasema kwamba usisujudie wala kuvitumikia.
Amri 20:17.
20:17 hapo hapo kitabu cha Kutoka.
Ndio.
Inasema inasema ya kwamba usitamani nyumba ya jirani yako.
Ati usitamani nyumba ya nini?
Ya jirani yako.
Ndio.
Usitamani mke wa jirani yako.
Yaani hiyo amri ya 10 katika maandiko katika kitabu chao wakagawanisha ikakuwa ya 9 na ya 10, baadaye wakaondoa ya pili. Hebu soma hiyo kitabu kadogo ili tuone kama kwamba ni kweli maneno hayo.
Maneno haya yanasema ya kwamba usimtamani, hiyo ni amri ya 9, inasema ya kwamba usimtamani mke wa mwenzako.
Ya kwamba usitamani mke wa mwenzako.
Alafu ya 10 inasema ya kwamba usitamani mali ya mwenzako.
Na usitamani nini?
Mali ya mwenzako.
Yaani watu wanagawanisha, wanageuza maandiko ya Yawe, baadaye wanajitengenezea maandiko yao ya kwamba wanawaagiza watu wafuate, na kwamba watu wakifuata hayo wanakuwa kwamba wamepotoka, wanafuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hebu nipe ukurasa wa 167.
167.
Ndio.
Kitabu hichi hapa.
Changamka.
Inasema ya kwamba salamu Maria.
Salamu Maria.
Umejaa neema.
Atumejaa Atumefanya nini?
neema. Umejaa neema.
Ndio.
Inasema Bwana yunawe.
Bwana yunawe.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Yaani ati wanasema ya kwamba ati Maria umebarikiwa kuliko wanawake wote, lakini maandiko yanasema vipi? Tuone kama walinukuu kweli ama uongo. Luka Injili 1:42. Hebu nipe kwanza kitabu cha Qurani hiyo tupate kujua hata wanasema nini. Qurani 6:101.
Wanasema Qur'an al-tukufu inasema
ya kwamba yani siku hizi watu mpaka wanakata mwana, wanakana mwana wa Elohimu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Katika 6:101 kitabu cha Qur'an.
Yaani siku hizi watu wanakana mwana wa Yahweh pekee. Wanasema ya kwamba si mwana wa Yahweh.
Inasema kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ya kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi Ati bila ya ruwaza.
bila ya uruwaza. Inamkinikaje?
Ati inamkinikaje ilhali Ati ilhali Yaani mtu ati inawezekanaje Yahweh akuwe na mwana ilhali hana mke?
awe na mwana hana mke? hana mke.
Lakini maandiko yanasema vipi katika Yohana wa kwanza 5 mstari wake ni wa 4?
Katika kitabu cha waraka wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana Ndio.
4. Oh, 5. Umesema 5:4 kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
5:4. Yaani siku hizi watu wamegeukia mafundisho ya kweli, wanaendea maagizo yaliyo, wanafuata maagizo hayo kwa kutokujua kwao,
kana kwamba na wakuu wenu walivyotenda.
Kana kwamba pia na wakuu wao walivyotenda.
Inasema Tubuni basi.
Inasema vipi? Sasa mkishajua maandiko inasema tubuni basi, mrejee
mrejee, ili dhambi zenu zifutwe.
Ya kwamba kwa hivyo kuna tumaini, kwa maana Yawe hawachukii wanadamu, wanataka wanakapojua kweli ya kwamba wanageukia njia. Hebu nipe Matendo ya Mitume 17:30.
17:30 inasema Ya kwamba zamani zile za ujinga.
Changamka na andiko. Kwa hivyo wakati huo, ama anasema zamani zile za ujinga,
Yawe alijifanya kana kwamba hazioni.
Ndiyo.
Lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali.
Sasa anaagiza watu wote wa kila mahali Wafanye nini?
watubu. Watubu.
Hebu nipe kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:3.
2:3 kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Ya kwamba ujue kwamba ni kweli Yawe hawachukii wanadamu. Hata kama umepotea, kwamba anasema kwamba ukishajua kweli unageuka, baadaye unatubu.
2:3.
Ndio.
Wa Timotheo wa kwanza.
Hili ni nzuri.
Inasema kwamba hili ni nzuri.
Ndio.
Nalo linakubalika mbele za Yawe.
Nalo linakubalika mbele za Yawe Mwokozi wetu,
Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe.
Kwa hivyo Yawe hupenda watu wote waokolewe
na kupata kujua yaliyo kweli,
na ili mpate kujua kwa kweli. Kwa hivyo wakati injili ya kweli inapohubiriwa ni kwa sababu Yawe mwenyewe hutaka watu wapate Ndio.
9. Nitasoma kama isemavyo.
Ndio.
Nazishuhudiza mbingu na nchi.
Kwa hivyo leo tunazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Kwa hivyo hivi leo mmepata kujua kweli. Kwa hivyo mnajua njia ya uzima na njia ya mauti, Kwa hivyo mmejua njia ya baraka na njia ya laana.
baraka na laana. Wanashauriwa basi chagua uzima.
Sasa Yawe maana anawapenda na anapenda watu waokolewe, anasema vipi?
Basi chagua uzima.
Kwa hivyo anasema chagueni uzima ili uwe hai.
ili uwe hai, Inasema kwamba wewe na uzao wako,
wewe na uzao wako. Kwa hivyo chagueni uzima ili muwe hai, wewe na uzao wao wenu, na mtabarikiwa na Yawe.
Inasema kumpenda Yawe na Elohimu wako,
kumpenda Yawe Elohimu wako, na pia na kuitii sauti yake, na kushikamana naye,
na kuitii sauti yake, na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako,
kwa maana huo ndio uzima wako
na wingi wa siku zako,
na pia ndio wingi wa siku zako. Kwa hivyo chagueni uzima, maana hapo ndio njia iliyofaa, njia iliyo ya kweli, maana hapo pia kuna wingi wa siku zako, na utakuwa hai wewe pamoja na wazao wako mkikubali injili iliyo ya kweli. Mbarikiwe na Yawe katika jina kuu la Masihi Yeshua. Asanteni.
Haleluya. Wale ambao wako na maswali njooni.
Basi unapokuja nitamkaribisha mchungaji wetu Francis Gisiri angalau apate kutufungia kwa neno la maombi kama yupo karibu. Aliye na sikio na alisikie. Tunawaombea nyote Roho Mtakatifu apate kuwanenea mkiendelea kufanya maamuzi. Asanteni sana. Karibu.
Basi mkitaka kuyasikia maneno haya kwa kinagaubaga, mnakaribishwa katika shule ya Shalom. Pale kwa shule ya Shalom kuna nyumba ya ibada, tupate kujumuika pamoja tukiwa katika upande ule. Hivyo ukipata muda siku ya Sabato, sisi ni wa Sabato, unakaribishwa katika sehemu ile. Acha tuombe. Baba wetu mtakatifu, tunasema tena ni asante kwa wakati huu. Tunalishukuru jina lako kwa kuwa wewe ni mwema. Umekuwa pamoja nasi tangia tulipoanza sehemu hii. Baba wetu umetupa amani, tunasema ni asante. Tumeenda kutoka katika sehemu hii. Baba, tunashukuru kwa kuwa neno lako limenenwa katika sehemu hii. Mapenzi yako tunaomba yatimizwe. Katika jina takatifu la Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Haleluya.
Haya, mbarikiwe na karibuni tena katika kusanyiko letu lililoko Shalom shuleni pale siku ya Jumamosi. Nyote mnakaribishwa. Karibuni tusemezane. Amen.
Njiani pana inayokwenda kuzimu, na waipitayo watapata uzima. Njiani pana inayokwenda kuzimu, na waipitayo watapata uzima. Tumaini langu, tumaini